Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee mbele basi. Baada ya kushuhudia katika episode iliyopita, tumeweza kumwona mrembo huyu akiamua kufanya jambo hili kubaki kuwa siri. Yeye tu katika moyo wake anaamini kwamba hahitaji mume wake aweze kufahamu lolote, lakini pia kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia kwamba ndio tatizo ambalo liliwahi kumuondoa mama yake. Sasa basi, Daktari Bai aliamua kuwa muungwana kwa sababu anamjua mpenzi wake, anamjua mume wake. Aliamua kumuita pia na rafiki yake wa karibu kabisa ambaye anaitwa Yitong. Akamuita pale, lakini sasa akamueleza, akamwambia nimewaiteni hapa, kuna jambo inabidi niwaeleze. Basi mume wake akawa anauliza, au daktari, kuna nini ambacho kinaendelea? Akamwambia mkeo ana tatizo la kiafya ambalo liko serious sana na tatizo lake linahitaji uangalizi mkubwa. Sasa akashangaa, akamwambia kwani ni tatizo gani? Kwa nini usituambie basi daktari? Daktari akavuta picha akamwambia mke wako ana uvimbe kwenye ubongo, ana uvimbe kichwani. Baada ya uchunguzi tumegundua hilo kwamba ana uvimbe kichwani na anatakiwa kufanyiwa operation kubwa sana. Kama ikiwa hatofanyiwa operation kwa haraka, basi kunaweza zuka jambo lolote baya dhidi yake, sababu anaweza kupoteza baadhi ya vitu, yani kama vile anaweza kuathirika kupoteza kumbukumbu, au inawezekana pia tatizo hilo likamsababishia kansa. Kwa hiyo akamwambia sasa daktari, kwani wewe hiki kitu ulishamwambia? Akasema ndio, yeye anajua, lakini yeye hakuwa anataka wewe ujue chochote. Sasa mume wake alisikitika sana. Kwa hiyo sasa ulishamwambia kuhusiana na swala la operation? Akasema ndio. Da, huyu jamaa akasikitika sana. Akasema nimemueleza, nilikaa naye, nikaongea naye, na yeye kwa sababu anajali sana furaha yako wewe, alikuwa hataki wewe uambiwe kitu chochote. Kwa hiyo akawa sasa amepata wakati mgumu sana kuhusiana na swala la yeye kuja kulazwa hapa, lakini nilimwambia aje na ikiwezekana akufahamishe mapema. Akasema basi hebu ngoja nikaonane naye kwanza. Lakini wakati alipokuwa anachomoka ili kwenda kuonana naye, akashangaa amekutana naye. Hii sasa inamfanya ajue kwamba tayari kumbe mume wake anajua kila kitu. Na yeye binti alikuwa anaenda kumwaga daktari akiwa na begi lake, hakujua kama mume wake yuko pale kwa daktari. Sasa jamaa anakuja anamkuta mkewe akiwa na begi, yani ni kama vile alikuwa ashajipanga kusema. Sasa akamkamata akamwambia, kwa nini unanitoroka? Binti akaanza kulia, akamwambia hapana, mimi sio kwamba natoroka. Sasa jamaa anamwangalia tu usoni namna hii, akamwambia kama hutoroki basi unaenda wapi? Mbona umechukua mpaka begi? Alafu mpenzi, mbona basi hujaniambia nini kinaendelea? Mimi tayari nishaambiwa. Basi akakumbatiwa pale, wakakumbatiana. Unajua tena mapenzi yao, wanapendana sana. Yitong naye anampendaga sana jamaa huyu Yanfei. Na aliposikia hizi habari kuhusiana na tatizo la kiafya ambalo lilikuwa linamsibu rafiki yake, hata yeye pia unamwona anatokwa na machozi, analia. Kwa hiyo basi ni kitu ambacho kama vile unaweza ukaona hawa wanne, ukimzungumzia daktari huyu Jiang Ban, Bai na Yitong pamoja na hata kijana mwenyewe, ukweli ni kwamba wana ukaribu wa hali ya juu sana, ni washikaji, ni marafiki, ni watu ambao wamekuwa wakielewana sana. Haya basi, binti aliingizwa katika chumba cha upasuaji kwa ajili ya kufanyiwa ile operation. Aliingizwa katika kile chumba cha upasuaji na operation ilifanyika kwa masaa mengi kweli, katika kuhakikisha kwamba binti basi ataondolewa ule uvimbe kichwani na ili waweze kuona basi ikiwa ataweza kuvuka hapo salama. Unaweza kuona ni masaa kadhaa, zaidi ya masaa 4 yanapita, binti akiwa bado yupo katika chumba cha upasuaji, lakini vile vile mume wake akiwa bado yuko hospitali anasikilizia kupata taarifa, yani kitu gani ambacho basi kinaendelea. Kama basi baada ya operation bibie atatoka akiwa salama, yuko hai, ni nini ambacho kimeendelea kule, ripoti inasemaje na mambo kama hayo. Kwa wale ambao wamewahi kuwa na wagonjwa ambao wameenda wodini kufanyiwa mambo ya upasuaji, wanaelewa kuna namna ambavyo lazima usubirie ripoti ya daktari. Daktari alikuja akawaletea taarifa. Akasema tumejitahidi kweli kwa kadri tulivyoweza. Nafikiri kila kitu kitakaa tu sawa baadaye.
佢出嚟。哦，雨晴今日要留喺隔離病房，
Wala msio na wasiwasi, mimi nawatia moyo muwe na imani kwamba atakaa sawa.
都係快啲翻嚟休息下啦。
但係而家咁樣，你叫我點樣休息啊？
哎呀，顏飛啊，你留
Lakini sasa daktari kweli, kwa hiyo tunamwachaje huko peke yake sasa?
翻嚟。
Hebu usiwe na wasiwasi, nyinyi nendeni mkapumzike. Mmekaa hapa mmekesha namna hiyo.
好啦，咁麻煩你。
Haya basi sawa daktari.
嗯，
Wakawa sasa wameruhusiwa angalau wapumzike, na yule bado hajaruhusiwa kwenda wodini. Kwa hiyo hawawezi kuonana naye katika kipindi hiki.
走。
Haya, akasema basi sawa. Wakawa wamekubaliana vizuri pale. Kutokana na kwamba walikesha, basi waliruhusiwa kuondoka angalau kupata mapumziko. Halafu watakapokuja tena wataambiwa mambo yanakwenda namna gani. Lakini kwa taarifa ya daktari ni kwamba upasuaji umekwenda vizuri. Sasa anarudi nyumbani, anakuta kuna ujumbe ambao binti tayari alikuwa ameshauandika akauacha pale mezani.
蘭飛，對唔住，
Ujumbe unasema, mume wangu kipenzi, utaniwia radhi.
是而別，但係呢個已經係我最後。
Nimeona jinsi gani ambavyo unaumia kila wakati unaponiuliza baadhi ya vitu na unaona kama vile sijibu maswali yako.
嗰個天真係肯再俾一次機會我，
Lakini napendelea tu kukuambia kwamba ninaelewa wewe ni mtu ambaye ni muhimu sana kwangu.
然後永遠喺一齊。
Na binafsi nimeona nifanye hivi ili kuepusha hofu ya aina yoyote ile katika moyo wako.
雨晴，
Kwa hivyo basi mimi nipo na tutaonana tena wakati mwingine. Lakini hakujua kama ataenda kukutana na mume wake kule hospitali. Sasa amepata kuna picha pale mke wake alikuwa ameiacha pale. Na hii yote basi imemfanya jamaa kuona kama mke wake alikuwa amemjali kwa kiasi cha juu sana. Kitendo cha mke wake kutokutaka yeye aone au kufahamu chochote. Unaweza kuona mtazamaji, mambo yanazidi kunoga kama kawaida, mambo ni moto kweli kweli, sio poa. Mambo ni mazuri, mambo yanazidi kukolea. Haya, ndio hivyo basi, na kukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe YouTube yetu ili kusudi mambo yaendelee kuwa mazuri na vile vitu vyote vizuri ambavyo basi navileta kwako wewe unavipata kwa wakati. Nikiposti tu unapata taarifa. Leo jamaa alikaa akaanza kutafakari. Ndio kwanza amekutana na mtu anayempenda, na katika miaka michache iliyopita alipambana sana katika penzi hili ili kusudi mambo yaende vizuri. Lakini kwa ufupi ni kwamba mambo yamekuwa yakienda vibaya kila wakati. Sasa ni kama basi wamesherehekea ama basi kufurahi kwa kipindi kifupi tu cha ndoa yao. Sasa anaogopa kweli kama akibaki peke yake itakuwaje. Kumbuka huyu mwamba sasa hivi hana wazazi. Hatujawahi kumuona mjomba wake, ndugu yake yoyote mwingine zaidi ya story ya wazazi wake, ambapo mwanzoni tuliwahi kuwaona, lakini baada ya hapo hatukufanikiwa tena. Sasa tunaona amepata mke, lakini pamoja na yote kuna mengi ambayo basi tunakuja kuyaona, tunakuja kuyashuhudia kwa namna ya kitofauti kabisa, kwamba mkewe naye alipatwa na tatizo kubwa sana la kiafya. Hatimaye basi panakuchwa na leo basi kwa mara nyingine tena akiwa amekesha pale hospitalini anapata nafasi ya kuwa na mkewe, na mkewe anapokuja kushtuka namna hii anampata jamaa akiwa pale amekesha akiwa pamoja naye. Jamaa anakuja kushtuka hivi anampata mke wake yuko pale ameamka, akamsemesha, mwambie ni nini hicho kinakufanya mpaka unaogopa namna hiyo? Mbona mimi niko salama? Mbona unaonekana kama vile ulikuwa unaogopa, una hofu? Wala usiwe na hofu yoyote, mimi nitakaa sawa tu. Wakawa wanaongea, wanaendelea kupiga story. Jamaa anamwangalia haamini. Mwanzoni alikuwa anahisi labda pengine sijui nini kitatokea. Binti akamwambia hata mimi nilikuwa naogopa, lakini sasa hivi naendelea vizuri. Nina imani baada ya hii operation kila kitu kitakaa poa. Basi binti anacheka tu pale. Anamwambia afadhali hata umekaa vizuri kwa sababu angalau tutapata tena nafasi ya kuunganika mimi na wewe pamoja na mtoto wetu. Binti anamwambia wala usijali kuhusiana na hilo. Basi wakawa wanapiga story taratibu, lakini aliguswa sana na kile ambacho kilimpata binti na ujumbe ambao binti alimwachia, na tayari alikwishaelewa kwamba binti alikuwa anamuelewa sana na yeye pia anamuelewa sana binti. Ni mtu na mke wake wanapendana sana. Unaweza kuona jamaa anavaa pete pale kwenye kidole chake muda wote. Basi mwanamama alilazwa katika wodi namba 418. Anamwambia sasa hivi nikitoka hapa nitakuwa nakusaidia kazi zote. Yaani kila kitu mimi tu. Jamaa anamwambia huna haja ya kufanya shughuli zozote. Mwanamama anachekelea tu. Sasa kipindi hiki inabidi abaki pale hospitali kwa ajili ya kukaa chini ya uangalizi wa madaktari hadi atakapokuwa sawa.
飛，如果有一日
Anamwambia kwa hiyo ulikuwa umekesha na mimi muda wote.
我 真係死咗，你會點啊？
Hivi si utakuwa umechoka sana sasa?
會死。
Kwa nini unasema kwamba nimechoka?
我係話如果
Kwa sababu utakuwa ulikuwa umepata wasiwasi, umekaa hapa, umekesha hapa. Sasa kwani kukaa hapa au kukesha hapa si ni wajibu wangu?
邊有人好似你咁？
Yaani wewe bado tu mkorofi, hata nikikwambia kitu unabisha. Unambishia mgonjwa.
你話
Wakati nilipokuwa nimelala hapa
你都會好好生活。
nikawa nahisi kama sitoamka tena. Kijana namwangalia tu. Akamwambia unaona hii ngapi? Binti anatazama tu.
發誓，
Hii ngapi? Binti anatazama tu, hamjibu chochote. Naona kama uko vizuri.
好返之後，
Unasikia maumivu yoyote au imekata kabisa? Basi anamwambia ndio. Hataki kumwambia anasikia maumivu. Yote ni katika kumuonesha anavyompenda. Mambo ya kumwambia yani hapa naumwa, yani usiombe tu. Ile ya kumpa hofu hataki.
而家有個好消息，好消息，
Kama unavyoweza kuona katika ile eneo, hapa ndio sehemu ambayo ilikuwa imepata tatizo kubwa zaidi.
瘤已經完全清除。
唔會有壞消息啩？
Kwa hiyo daktari sasa mmeweza kupaondoa kabisa.
就係癌細胞嘅擴散速度。
Ni kama nilivyokuambia awali, hii ni operation ya kwanza, lakini itabidi turudie tena.
咁即係
Kuna operation ya pili.
專家嘅意見，佢哋
Na kama tukifanikisha hii tena sasa hivi tukavifanya, atakuwa sawa.
化療嘅效果，再研究下一步應該。
Ni kitu ambacho kinawapata watu wengi na kinasababishwa na vitu vingi.
顏飛，其實而家雨晴最需要嘅人就
Inawezekana pia hajakwambia, lakini ni kitu ambacho pia kiliwahi kumuua mama yake. Ingawa mama yake inavyosemekana mtazamaji, mama yake yeye alichelewa kupatiwa matibabu. Kwa hiyo tatizo likawa kubwa haraka. Unajua kipindi kile bado hata binti naye alikuwa anaishi maisha ya unyonge sana.
我可唔可以？
Hakuwa na uwezo wala nini, na bado alikuwa mwanafunzi.
而家雨晴嘅身體太虛弱，
Kwambia kwa hiyo ndio kama hivyo kama nilivyokueleza, tutalishughulikia hili alafu kisha ataanza dawa mara moja.
你放心，
Basi nakuamini sana daktari.
唔會影響到其。
Ninatumai kwamba atakuwa sawa.
我冇份㗎。
Ni kweli atakuwa sawa.
你話咧？
Na mtoto je? Daktari akatabasamu.
雨晴，生日快樂！
蘇娟姐，啲花好靚啊，多謝你啊！
Unaweza kuona basi alipata wageni kila panapokucha, anapata wageni.
報翻啦！
Ehe, na hii basi ilikuwa ni siku ambayo ni ya birthday yake.
梗係要補啦。咁點算啊？
Kuna zawadi za kutosha zikaletwa pale kwa ajili ya celebration.
點蠟燭？
一二三四，祝你生日快樂！
祝你生日！
Haya, angalia basi leo ilikuwa ni siku ya birthday yake, inamkuta akiwa pale kitandani. Walimuimbia pale siku ile kwa furaha sana. Wakitaka na yeye afurahi. Mume wake yuko pale, rafiki yake yuko pale, Bai yuko pale pamoja na demu wake anaitwa Yi.
多謝。
好嘢！
嚟，許咗個咩願啊？
講出嚟就唔靚噶啦。
壽星女講少少都得啩？嗯？
係咯，係咁意講少少啦，啊！
講啦，冇事。
我今年28歲啦。
Sasa alifanya kile kitendo cha kufanya ile wish, una make a wish. Unasema matamanio yako na ukiwa unatamani wewe basi kile unachotaka kije kutokea katika miaka mingine Mungu aliyokujalia.
邊
Binti alifanya hicho kitendo cha imani.
為咗你哋，
Akawaambia msiogope jamani, mimi ni mzima.
我一定會堅持落去。
Nikiwaona hapa nakuwa nawaona kama malaika vile.
晏飛，
Kamuita mume wake Yanfei,
我愛你，
nakupenda.
我都愛你。
Nakupenda pia.
你兩個好咯喎，唔好咁。
Yaani nyinyi bwana mpaka mtuonyeshe mnaanza kupigana makisi hapa hapa. Sasa wewe ni Yitong. Yitong anaona wivu.
我好開心啊，但係有少少攰。
Akamwambia mpenzi usiwe na wasiwasi, si unaona sasa hivi mambo fresh. Sasa wana wasiwasi, kila mtu ana wasiwasi. Kumbe anatakiwa afanyiwe operation nyingine kubwa sana.
你拎過去。
Basi walikata keki kwa ajili ya kumpa enjoy, lakini muda huo wakiwa wanaongea naye hapo hapo
雨晴，雨晴，
binti akazimika pale pale.
做咩啊？
Pale pale hasemi tena.
雨晴，
點啊？
Daktari akajipanga kweli, chukua vifaa vyake haraka haraka kwa ajili ya kumweka sawa.
雨晴，
Yaani muda huo tu alikuwa anacheka nao, aliwaambia mnawaona mmenizunguka kama malaika.
嗯，準
Basi daktari Bai akapiga simu madaktari waje haraka.
點會咁嘅？
Akasema ngoja niwalete madaktari hapa haraka.
睇下啦。
Wakakaa naye hapo wakiwa hawajui itakuwaje. Unaweza kuona ndio hivyo basi, binti hali yake ya kiafya sio nzuri. Na hiyo hali ambayo inampata sasa hivi, daktari Bai anasema inabidi afanyiwe operation hiyo ya pili.
咋？
Sasa unaona hata basi binti Yito ana wasiwasi kweli kweli.
自己啦。
Basi baadaye daktari anatoka, analeta taarifa. Anasema tumejitahidi sana katika chumba cha upasuaji. Inaonekana kuna complication ambayo si kweli kwamba naweza nikawapatia majibu ya moja kwa moja. Hili ni swala ambalo tunahitaji muda kidogo kwa ajili ya kuendelea kupambana nalo, sababu ni jambo ambalo kidogo si jambo la kawaida. Watu wengine wanakuaga wanapatwa matatizo mazito sana wanapofanyiwa operation za namna hii. Wanapokuja kuamka wengine wanakuwa hawana kumbukumbu. Kuna watu wengine wanaweza kufariki wakati wa operation. Kuna matatizo mengine yanatokea ambayo siwezi kuelezea moja kwa moja, ambayo ni ya kutisha kabisa. Lakini basi nawapa imani kwamba hebu tujipe muda kidogo, sisi tunafanya kila linalowezekana kwa ajili ya kuokoa maisha ya mgonjwa wenu. Kwa hakika mimi nitasimamia hili, mimi si nipo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mimi nataka kuambia tu kwamba hali ya mgonjwa si nzuri sana, lakini atakaa sawa tu. Sasa huyu anayewaambia hivi ni daktari na ni mshikaji wao wa karibu, ndio maana anawaambia hivyo. Basi mume wake akafurahi tu akasema ni sawa, kama mmeweza kushughulika naye na mnaona atakaa sawa, si mbaya. Unaweza kuona binti sasa ndo kwanza ameanza kulala hospitali, hali yake ndio kama hiyo. Kipindi hiki wamekaa naye karibu kwa muda mrefu kidogo, lakini hakuzinduka, yani alikuwa bado yuko katika hali hiyo hiyo ya usingizi. Ni kutokana na hali ya madawa wale waliomchoma na vitu kama hivyo. Haya, kama unavyoweza kuona, unajua wenzetu wana utamaduni fulani, mtu hata kama amelala katika hali ya ugonjwa, hajitambui, amelala kitandani, wenyewe wanakuaga wana imani hata wakizungumza naye yeye anasikia. Kwa hiyo basi unaona walimuaga, sema basi haya shoga, tunakuacha, kesho tena tutakuja. Wakawa wametoka pale wamemwacha mume wake. Kwa stories zinaendelea, unapiga zao story kama kawaida. Daktari akaja pale ndani akamkuta basi mwamba Yanfei yuko bado pale na mke wake. Mwambia vipi, unaonaje? Ungeenda tukupumzika sasa ukamwacha naye akakaa mwenyewe akapumzika, kwa sababu anahitaji muda wa kutosha kutokana na ile operation ambayo tumemfanyia. Basi ilibidi wakaondoka. Sasa uwezi kukaa kule tena, inabidi uende ukakae kule mbele kabisa kwenye upande wa mapokezi, sehemu ambayo ni au emergency. Alafu daktari naye akaenda akaketi naye, wakawa wanapiga story pale taratibu. Kumwambia vipi, lakini akamwambia da, kusema ukweli hiki kitu hiki yani kinanifanya mimi binafsi nakuwa katika hali fulani hivi, yani sina furaha hata kidogo. Daktari anamwambia usijali ndugu yangu, haya ni mapito tu, atakaa sawa. Lakini sasa daktari, kweli tuna uhakika kweli atapona? Maanake kwa hali hii kweli? Akamwambia ndio atapona. Nimesema tu kwamba kila mtu ana kesi ya namna yake. Unaweza ukakuta mwingine anakuwa katika kesi kama hii lakini anaishilia vibaya. Sasa huyu inaonekana atakaa tu sawa, si kitu cha kuogopa kiasi hicho. Akamwambia kweli daktari? Akamwambia ndio. Anamtingishia kichwa kabisa, ndio. Wewe usiogope ndugu yangu, muombee tu, kila kitu kitakaa vizuri. Umenisikia ndugu yangu, usiwe na hofu yoyote. Mimi niko katika hili na nitahakikisha, kwa sababu huyu ni mtu wetu wa karibu, nitapambana mpaka mwisho. Sema lakini daktari, una uhakika labda pengine itaondoa uwezekano wa yeye kupata kansa kweli baada ya kutoa huo uvimbe? Akasema ndio maana nikasema baada ya kufanya operation ndo tunafanya uchunguzi tena. Sema mama yake alichelewa kidogo, alikuja wakati ambapo basi tayari tatizo lake limeshakuwa chronic, limekomaa, tukashindwa kumsaidia kwa haraka. Sema lakini sasa kwa nini basi yeye amepata? Ina maana linaambukiza au inakuwaje? Akasema hili ni swala ambalo linatokea labda pengine kutokana na jinsi ambavyo yeye ni katika familia yake, ni kama kitu cha kiDNA hivi.
Sema lakini mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo ina maana hata mtoto wangu basi kama yeye akifariki na mtoto wangu atafariki, au kuna njia gani ambazo tunaweza tukasaidia hapo? Yaani jamaa anatafuta kila njia ili kusudi bado familia yake iendelee kuwepo. Hatamani maisha yaendelee tu hivi hivi akiwa na unyonge, anaogopa sana. Daktari pia alimsikia kwa hizi kauli na akajua jamaa jinsi anavyomjali yule mwanamke. Akamtia moyo sana, akamwambia wala usijali, tutajaribu kwa kadiri tuwezavyo, nina imani kila kitu kitakaa sawa. Basi mtazamaji, ndio hivi tumeikamilisha episodi hii. Ninatumaini kwamba hata na wewe pia uko tayari kwa ajili ya kuona mwendelezo utakuwa namna gani. Kama vile ambavyo tumeweza kushuhudia, binti amepitia katika wakati mgumu kiafya, na kweli hata yeye mwenyewe alikuwa anajishauri sana kwamba itakuwaje baada ya kupewa taarifa na daktari wake kuhusiana na uhalisia, yani taarifa kuhusiana na afya yake kiuhalisia kwamba ni nini ategemee. Kuna mengi ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa hajui itakuwaje. Kwa hiyo kuna vitu ameambiwa pale pale, akawa ameanza kujitafakari kwamba basi itabidi nikae mimi mwenyewe kwa serikali yangu ya kichwa nijitafakari, nifanye maamuzi, alafu baada ya hapo basi ndio nitatoa maamuzi ya kuja kufanywa hiyo operation. Kingine ni kwamba hakutaka mume wake ajue chochote, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hiyo itamwathiri zaidi kisaikolojia, au pengine atakaa katika hali ya upweke. Akamwambia daktari wake, unajua kama mume wangu ni kijana yatima, na mimi ndio mtu wake wa karibu zaidi. Ikiwa basi sasa hivi nitaruhusu hizi taarifa zimfikie, zinaweza kumwathiri kwenye kiwango cha juu sana. Mtazamaji, asante sana kwa kuitazama episodi hii. Tutakutana katika episodi inayofuata. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, na nawashukuru sana. Hakikisha umesubscribe.